Kana iko anatarajia kufanya na kwenye atafika, alikuwa na maprojet mingi. Bienvenu chenye nilikuwa nampendea sana, alikuwa social, alikuwa anapenda kila mtu. Hakuwa anasema se kwa juu ni Mnyamulenge aishi na Wanyamulenge atembea na Wanyamulenge tu. Wenyewe wanasikia tu mawazo kimoja, ndio mwenyewe alikuwa anatembea naye. Akuwe Mubembe, akuwe Mushi, akuwe kabila zote. Bienvenu alikuwa anapenda kujiintegre kwa kila kabila. Bienvenu nilikuwa namfurahia sana. Bienvenu ni bya mingi tutaongea hata ingine siku tutamsindikiza kwa nyumba yake ya mwisho. Mimi kwa leo tunaongea madogo wala machache. Bienvenu depuis mwezi ya kenda kuna maneno alinielezea ti siku nilimsindikiza ti Kasenga kupora Kasenga. Alikuwa ananielezea maneno, namuelezea maneno, kuna ananielezea ni maneno gani? Mbona ile miaka yote hakuna nielezea hivi? Huko maneno alikuwa ananielezea ase grand frère. Eske nikikufa utaweza témoignage yangu naweza sema namna gani? Utaweza ni témoignage namna gani? Nasema eske we unataka kufa? Tulikuwa tunatumikisha materme ya Lingala sana hapa munyumba. Anasema eske grand frère soki nakufi. Témoignage na ngai eko zala ndenge nini? Nayebisi petit na ngai eske yo kukufa? Ngai nde nazala ba risque mingi nakendaka na bitumba oyebi ke ba Nord Kivu ba Sud Kivu bitumba za mingi soki nake ngai nde nakufa liboso na yo. Yo préparer témoignage na ngai. Mais yo petit frère ozokende te. Alobi te grand frère. Yo loba témoignage na ngai. Nde nayebisi yo. Nalobi petit frère ozokende esika moko te. Yo oza mwana na ndako okokende esika moko te. Ngai nakofa liboso na yo. Yo nde préparer témoignage na ngai. Alobi te. Maana tukawa tunadiscuter bya mingi sana munigala. Mwisho namuelezea ndakusema mzuri. Gisi tuishi na we, tuishi mzuri. Sikusikia neno mbaya kwangu wala kwako we. Ulikuwa unaniheshimia sana mkubwa yako. Gisi ulikuwa unaniheshimia na mimi mara moja nakuheshimia na uko mdogo yangu. Mimi nilikuwa nafuata kwa heshima yako, gisi unanipatia heshima na mimi napita na kuheshimia. Ulikuwa unakamata watumishi hapa, unawaelezea neno ya kwanza, niko na grand frère hapa. Maana yake mbele ya kunifulia nguo ufule grand frère. Mbele ya kufanya kitu hapa mnyumba ni grand frère. Kama unapenda tukorogana na wewe mtumishi, ukoroge mkubwa yangu. Pale wewe hatutakuwa na wewe. Bienvenu tuliishi mzuri naye. Bienvenu alikuwa mtoto mzuri. Tuliendelea na ile maneno, alikuwa ananiuliza, alikuwa anamaliza hata une semaine haniuliza ile neno. Est-ce que grand frère utanitémoigner namna gani siku ndakufa? Namuelezea nitakutémoigner mzuri. Tuliishi na wewe mzuri. Sikusikia neno mbaya kwangu, unanisema mbaya. Najua gisi unakuwaka social mu batu, unatumika mzuri. Ile maneno aliendelea ti siku mwai mwezi liisha nikwisha mtoto wangu wa 18 garçon, tukaenda naye huko Bukavu, tukafanya maziko, tukamaliza 2 jours kunyumba. Siku ya tatu yeye akarudia. Wakati alirudia, mimi nilimaliza ingine mwezi na nusu huko kunyumba. Alikuwa ananiita kila siku. Ananiita grand frère sukuye. Namweza nikwe kufanya nini? Unaona mimi ningali na bageni huko wa mingi. Maana nisumbua sana. Ti nikamaliza nilikuwa kumaliza 2 mois, mimi nikamaliza mwezi na 2 semaines nikakuya. Sasa nilikuwa nikamuelezea kuna nitia nini? Nikamwelezea nilikuwa nakumbuka sana. Na unajua kama niko na safari ya kwenda Kalemi kwa papa. Njoo tukabaki naye. Akakamata tena mwa hii 2 semaines. Akamata maneno ya kusema kila 5h30 alikuwa analigonga kushambre yangu. Anasema lamuka tuikale, mimi nakosa usingizi. Nalamka nasema petit frère, naona niuzi sana. Ni nini? Ewa mimi nikosa usingizi tuikale. Anaikala kitanda mimi nalala. Anaanza niongelesha maneno mingi juu ya jamaa gisi yeye njo responsable wa familia, gisi papa haiko iko mbali. Ananiambia niko na préparer ba petit njo babake ba chef de famille. Kwa juu mimi niko naona niko na safari. Hii mwaka tulimaliza na wewe, tunataka imaliza na wewe ya 2024, mais ya 2025 tutaimaliza na wewe. Nitakuwa naenda fasi nyingine. Utaenda wapi? Utaenda Canada kwa mama? Ase tasijui, me sitakuwa hapo. Ndio kisa alikuwa ananielezea. Maana yake nisikia niona maisinye yake ya mingi. Mwa hii semaine akaniambia grand frère, nilikuwa hapa Mweri Shaddai, sikuwa mwimbaji, Nilikuwa Mkristo tu. Me nasikia kitu kuroho ya kusema nikuwe mwimbaji. Nikuwe mwimbaji. Maana alikuwa anaamka 5h anaenda kwa repetition. Ma 16h ananiacha hapa naenda. Akamaliza alienda, alikuwa anatoka mafungo ya 9 jours. Ya siku kenda. Anatoka mafungo. Maana mwaide semene aliomba Mungu, alifanya mafungo, aliimba kwaya, alifanya nini, kamuelezea Petit Marawi na kwaye. Akasema ima siku nabakia nayo ndaitumikia Mungu. Ndakuwa mwimbaji, ndakuwa evangeliste. Maana yake ima siku tu ya kutumikia Mungu, hakuna nyingine kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bienvenu ni vya mingi ndaweza msemako. Tuliishi naye mzuri, tukaendelea vile. Ti siku nilimsindikiza akasema ase grafe mimi naenda Kalemi, gisi papa anasema twende fete pamoja, mimi naenda. Tukalagana asubuhi. Sasa alikuwa anataka toka mlupanga, akaniambia grand frère, nisaidie twende na wewe ti na kupori akasenga. Kamwezea uende kungali asubuhi. Na mimi nijitayarishe niende kanisa. Akaniambia nisaidie sana. Twende tunaongea kwa maneno yenyewe asikuelezee. Tukakamata moto tukaenda. Tukaenda naye tiko poro. Nikamwambia niambie sasa. Asa hapa nilikuwa napenda tu nisindikize. Nilikuwa napenda twende na wewe unisindikize. Nikamsindikiza tena nikampandisha bato akaenda, nikaona gisi wanaenda na mimi nikarudia. Kufika dimanche nikaona tuliongea mwa siku alikuwa Kalemi yote, tuko tunaongea samedi, ti dimanche asubuhi tuliongea. Iko naeleza kama iko na prepare kurudia ma jeudi ma 12h30 nikaona papa ananiita. Nilikuwa mporo pale mkazi. Nikaona papa ananiita akaniambia Bienvenu anakufa. Bienvenu anakufa. Nikarudia ndio. Bienvenu anakufa nakuelezea. Akakata telefone. Kukata nikasikia mama ananiita. Bienvenu anakufa, Bienvenu anakufa. Bienvenu anakufa, kalisema na iko nalia. Akakata telefone naye. Akasema maraba, ndaita nani, ndacha nani? Sitaita mtu. Sasa kidogo nikasikia roho inakatala. Nikaita Berta. Berta na kanijibia iko nalia sana. Nikakata telefoni nikasema mara mtu anaenda kabisa. Ndio nilikamata moto mara moja nikakuya tiko nyumba. Bienvenu ni vya mingi ndamsema hako. Bienvenu alikuwa Mkristo. Bienvenu tuliishi naye mzuri. Bienvenu tulikuwa tunatembea naye kwenye tunatembea mwa siku ya mwisho. Tukifika fasi alifanya saa mara tatu. Mwa mwezi ya mwisho. Tukifika fasi anasimama anasema segra frere, ule mtu nasikia roho inagonga. Kumakuta niko nani mwachie. Namwambia Mungu akubariki. Gisu naona simamisha gari. Anasimamisha, tunamuita. Anatoa makuta. Nakumbuka saa fasi mara tatu alifanya mwezi. Bienvenu alikuwa anajiprepare. Bienvenu alifika kwa Mungu kabisa, aliprepare safari yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awasaidie na tutaendelea sema vya mingi.